IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Habari Tanzania, karibu katika exclusive interview. Nipo na mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha mwenyewe kwa uzuri sana, lakini mimi langu jina naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Karibu sana. Habari za muda huu?
Mungu ni mwema kabisa.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, asante kwa kuwa hapa katika exclusive interview.
Nashukuru.
Jina kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa IPM kutoka huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Pamoja na mke wangu Lilian, tunafanya huduma kwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao tuko pamoja nao pale. Kazi ya Mungu inasonga mbele na tunamshukuru Mungu, tuko salama.
Okay. Safi. Unampenda rais?
Yupi? Maana kuna marais wengi, kuna rais wa TLS, kuna rais wa kitaa. Kuna marais wengi kweli, kuna rais wa dini, wa shirikisho la soka.
Yeah.
Sasa ni vizuri ukamtaja huyo rais kwa cheo chake, kwa wadhifa wake. Maybe hapo itakuwa ni rahisi, utanisaidia mimi kuweza kuflow na kujua nini ambacho ulikuwa unamaanisha.
Mambo yasiwe mengi bana. Juzi hapa tumeona kiongozi fulani hivi wa dini akimponda mama wazi wazi. Sawa? Na tumeona haswa katika dini ya Kikristo madhehebu tofauti tofauti kulikuwa kuna malalamiko mengi kuhusu mama kama anazingua sijui nini nini nini. Sasa tunaposema rais namaanisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa hivi ambaye yupo.
Okay.
Unampenda?
Sana. Sana.
Kwa nini?
Ziko sababu nyingi sana zazo.
Moja kubwa.
She so beautiful.
Wow. Ila kweli mama yuko vizuri.
Mzuri sana.
Yeah.
Lakini pia msikivu, intelligence, smart, wise, ana hekima, ana busara. Anafanya maamuzi yake si kwa kukurupuka na ana subira pia.
Upo tayari kumpa mitano mingine?
Maelezo tu yanatosha. Unajua bidi kiongozi wa dini sitakiwi kuonesha dhahiri, lakini anafanya the best.
Okay.
Anafanya the best. Ninajivunia yeye kuwa rais wangu mimi, mwanamke. Katika nyumba nyingi anayeshutumiwa huwa ni baba. Ni ngumu sana kumkuta mama anashutumiwa. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kumshutumu Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mama.
Okay.
Mama anabeba vitu vingi sana, anabeba mambo mengi sana. Mwanaume na mwanamke, aliyepewa uvumilivu wa kubeba mambo ni mwanamke, sio mwanaume.
Kweli.
Ni vile tu sisi huwa tunajitutumua kujionesha kwamba sisi si ndio, lakini mwanamke ni jalala. Kwa hiyo napenda ule uvumilivu wake, ustahimilivu wake. Siongei haya mbele ya kamera, Mwenyezi Mungu anafahamu roho yangu nini inamaanisha.
Okay.
Kwa sababu nampenda sana huyu bi mkubwa kwa sababu ya namna ambavyo alivyo na treatment zake hivyo ya hivyo yuko, yani ni kama yupo lakini yupo.
Mfuatiliaji wa mambo.
Kama afanyi lakini anafanya, kama haoni lakini anaona hivyo. Kwa hiyo napenda hiyo style yake na inaleta mafunzo mengi sana. Ni moja ya kitu kikubwa ambacho dunia inashangaa kuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo ingekuwa ni nchi nyingine huko duniani wangekuwa ni kama kivutio kwamba tuna rais wa namna hii hivi, lakini kwa sababu Afrika adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Yes, yes, Kweli.
Tunamalizana wenyewe, tunachukiana wenyewe, tunapondana wenyewe, tunaharibiana wenyewe.
Tunaharibiana wenyewe.
Hata hivi nasema tu na unaona anajipendekeza kwa rais. Hii sasa unajiuliza unajipendekeza kwa rais? Kuna siku mimi nilishaenda kuomba chakula kwa rais?
Hapo sasa.
Au sina labda sijui labda lakini tukiwapenda watu tunaowapenda tunaonekana tunajipendekeza. Tukiwasifia watu tunaowaamini tunaonekana hatustahili. Siku zote ndiko hivyo, lakini
Hapa katikati kumekuwa kuna nini sasa? Kati ya
hawa viongozi wa dini
viongozi wa dini na rais, hapa katikati hapa kuna kitu gani haswa?
Mimi mwanzoni unajua kuna level ya kuelewa vitu. Kuna level ukifika unavielewa vitu. Kuna level kabla hujafika unaweza ukawa unapiga kelele tu afu uelewi.
Uelewe.
Kwa mfano Afrika, ili uwe rais mzuri unatakiwa ukague kila mradi, yani ufike. Sasa rais alivyo na majukumu mengi, lakini inabidi rais aende Mbeya kwenye kijiji fulani akaangalia hospitali imezinduliwa. Lakini teknolojia ya sasa ilivyo duniani, rais anaweza akakaa ofisini na akakagua miradi yake akiwa ofisini.
Ofisini. Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Akavaa chombo chake, akaikagua miradi yote na akaletewa taarifa zote akiwa ofisini. Smart kabisa. Kwa hiyo kuna wakati fulani alikuja kiongozi mmoja wa dini, mchungaji mwenzangu, nitumie hiyo statement. Akaniambia, bwana rais ameingia sasa hivi, lakini ni huyu Muislamu, unaona bwana, kwa hiyo hebu tufanye maombi sana, unaona bwana, kwa sababu hatuwezi kuongozwa sisi na Muislamu hivi na hivi. Nikamwambia no. Yaani sikutaka mimi, sikwambii no gizani. Mimi nakwambia no kwenye mwanga.
Kumbe.
Yaani ndo huyo ndo IPM. Mimi siwezi kuambia I love you sikuoni. Lazima tuonane hivi. Haya mambo ya kwenye simu haya unaweza kuwa unaongea na kompyuta.
Bwana we.
Tuonane, nikwambia I love you hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikamwambia no. Alinishangaa sana. Lakini baadaye akaenda akajadili na mwenzio, sasa bwana yule si unajua zamani he was a Muslim, kwa hiyo ana zile character bado mwenzao yule hivi na hivi.
Naye wa kule kule.
Lakini mimi siwezi kuwa mnafiki. Siwezi, yani kwanza naanzaje kumchukia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sio tu yeye, hata wote waliopita. Kwa nini mchukie mtu? Huwezi kumsimchukie mtu kwa imani. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna vitu vingine pia ambavyo watu huwa wanachukiwa kwa sababu ya imani zao.
Imani. Okay.
Askofu mmoja pia siku moja nikaona pia anafanya mambo, anapiga kelele, oh, anavaa hijabu, anatakiwa avue hijabu. Sisi yeye ni rais, ile ni dini. Jamani. Mbona Nyerere alikuwa anaingia kanisani?
Hatari sana.
Na anachangia kabisa kanisa, tunaona. Kwa nini imani ya mtu si ni imani ya mtu tu? Kwa nini tusimheshimu mtu kwa imani yake? Na ukiongea hivi unaonekana wewe mpinzani, unaonekana wewe hujitambui. Hii dunia wanataka kila mtu awe na chuki. Hii dunia kuna kitu wanafundisha usirithi adui. Mimi na wewe ni marafiki, alafu mtu mwingine Yosia ni adui yako wewe. Kwa hiyo wewe unanilazimisha mimi sasa na mimi nimchukie Yosia kama wewe unavyomchukia yeye.
Nikulazimishe yani umchukie.
Tusiruhusu. Viko vitu vingi vya kurithi.
Lakini mali zangu siruhusu we urithi.
Si unirithisha hata mali jamani, eh? Una kiwanja wewe Tegeta. Unanirithisha mambo mabaya tu. Kwa hiyo tusirithi uadui. Mtu kama ana imani yake, anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio?
Okay.
Anafuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anavaa hijabu yake kapendeza, ubaya uko wapi? Ni rais, anatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa. Ubaya unatoka wapi? Kwa hiyo nikawa sasa nimeelewa, ambia kwa hiyo kumbe wengine wanamchukia rais kutokana na imani, wanamchukia rais kutokana na appearance yake na mambo mengine yanayoendelea na chuki na vitu kama hivyo.
Kumbe hii ndo sababu sasa.
Kwa hiyo mimi nilikataa kurithi adui. So I respect my president, najua huyu ni rais wangu, namuombea mambo haya mawili.
La kwanza
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuombea mambo haya mawili.
mawili.
La kwanza namuombea umri mrefu, na nasema haya na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Amina. Amen.
Namuombea umri ulio mrefu.
Mrefu.
La pili namuombea hekima.
Amen.
Vitu vingapi hivyo?
Viwili.
Viwili basi. Simuombei gari, sijui nyumba, simuombei. Namuombea vitu viwili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais afanye kazi.
Huwezi kuchukiwa na wote na huwezi kupendwa na wote.
Ni ngumu.
Hakuna hata ufanye nini.
Huwezi kuwafurahisha watu wote.
Huwezi kuwafurahisha watu wote. Kuna brother wangu mmoja anaitwa Waziri. Alisema siku moja, aliandika kwenye ukurasa wake akasema, kipofu aliyetembea kwa miaka 40 siku akiona hapo hapo huitupa fimbo na kuisahau. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaweza tukawasaidia maisha yote wakatusahau kwa siku moja. Ni neno moja la hekima kubwa sana ambalo mimi nililipata. Huwa najifunza vitu vingi sana kutoka kwake, vingi sana. Kwa hiyo tunagundua kwamba wako watu ambao tunawafanyia mema kwa kiwango kikubwa ambacho hata ndugu zetu wa damu hatujawafanyia hivyo, ila tunawafanyia wao. Lakini mwisho wa siku wanapopata opportunity ya kujisimamia wenyewe, basi yote tulioyafanya unakuwa ni ujinga kwao, hayaonekani.
Hayaonekani tena.
Kwa hiyo usimchukie mtu kwa sababu ya imani yake, usimchukie mtu kwa sababu ya dini yake. Unaona bwana, usimchukie. Yako majina mengi wanamuita, wanamkashifu na nini. Mimi kwa kweli namheshimu rais, sio yeye tu, rais kama rais wa nchi. Maandiko yameniambia ni mheshimu, ziheshimuni mamlaka zilizowekwa. Na hata kama kuna lugha ya kuzungumza na rais, iko lugha ya kuzungumza na rais nzuri ya kistaarabu, sio kumkashifu, kutoa utu wake. Nilimuona mchungaji huyu anaongea kwenye social media, nilisikitika sana, lakini nikajua tu huyu sio yeye, ana kundi nyuma la wapingaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asonge mbele.
Safi.
Kama kuna wanaomchukia basi wako tunaomheshimu na kumuombea usiku na mchana.
Kuna watu wa safi sana, hiyo nimeipenda. Kuna watu ambao wametabiri na wanaendelea kutabiri kuhusiana na rais wa sasa ambaye anatuongoza. Wengine wanasema akimaliza miaka yake hii basi. Na sisi tunaamini viongozi wetu wa dini, lakini kuna muda tunaona kama vile ndio hivyo mnatulisha matango pori sasa, mnataka vile ambavyo mnaviamini na sisi tuviamini pia. Utabiri wako ukoje mzee? Naona umekaa kimya.
Atashinda.
Oh.
Atashinda, lakini kutakuwa na vikwazo vingi sana.
Ndio.
Atashinda, lakini kutakuwa na majaribio mengi ya ufisadi, ya kumdhalilisha, ya kumfedhehesha, ya kumshusha, ya kuonekana hana utu, hana ubinadamu, ni katili, ni jasusi, muuaji. Atapewa majina yote. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu, asisahau yeye ni mama.
Yes.
Ameshapitia machungu mengi sana, na kuna level ya vita. Unapokuwa rais, manake tunaita vita level ya vita ya mwisho. Kwa lazima atakutana na hivyo vitu, atasalitiwa na watu ambao hakutegemea kwamba wangemsaliti. Kiti ulichonacho kila mmoja anakitaka, hata kama hana uwezo wa kukitumikia. Yaani kuna watu wanataka nguo zetu, lakini tukiwapa haziwatoshi.
Haziwatoshi.
Ila wanataka tu, wako tayari hata watuzuru ili wasichukue tu, haziwezi kuwatosha.
Wazichukue.
Kwa hiyo
Kwa sababu waona tukivaa tunapendeza.
wakituona tumekaa hivyo na tuna fit, basi wanahisi na wao wakikaa watafiti. Mungu ndo anaamua. Mwenyezi Mungu anasema alladhi lahu mulku samawati wal ardhi, yeye ndiye aliyeumba mbingu na hii ardhi. Ndo ameamua Samia awe rais, sio wewe, sio mimi, Mwenyezi Mungu. Hata yeye mwenyewe hakuwaza angekuwa rais, hakuplan, wala hakuna mwanadamu chini ya ardhi aliyekuwa anajua tutakuja kuwa na mwanamke rais wa Jamhuri ya Muungano. Mwenyezi Mungu ndo kapanga kwenye ramani yake. Wewe ukitaka kukiondoa kitu kwenye ramani aliyoipanga Mungu, utaondoka wewe. Umeelewa maneno? Lakini yani wewe kama Mwenyezi, fanya unavyoweza, hutofanikiwa.
Maneno mazito. Utatumia nguvu nyingi, hutofanikiwa.
Yani fanya unavyoweza, hutofanikiwa, kwa sababu hiyo ramani sio wewe ndio umeipanga, yeye aliyemuumba ndo kasema Samia Suluhu Hassan, kaa hapa mja wangu, kaa hapa, na huu ndo muda sahihi wa wewe kukaa hapa.
Na huu ndio muda sahihi wa wewe kuwepo hapa.
Kwa hiyo wewe zungumza astahili, sawa, zungumza mwanamke, sawa, mguu wake umepinda, sawa, kilemba kikai vizuri, yani wewe zungumza, maliza maneno yote, lakini Mwenyezi Mungu ndio ameamua, ndiye ameamuru kwamba huyu anakaa hapa, anastahili, uongozi wake utakuwa hapa na utaishia hapa.
Mwisho wake wa maisha utakuwa hapa, atafanyiwa hiki na hiki, atapitia maumivu, atasemwa, atatukana na watu waliowasaidia, wasaliti watakuwa ndugu zake, walio ndani ya chama watataka kumpindua, watampangia mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Yote yapo ndani ya ramani.
Mm.
Yaani kila mwanadamu ana ramani ya maisha yake.
Mm.
Kwa unapomuona mtu anapitia mambo fulani, usiseme hakustahili. No, ramani inaruhusu.
Mm.
Unataka uwe
Inamtaka iwe apite hapo.
inamtaka apite hapo.
Okay. Sasa kuna wengine wameenda mbali zaidi. Unajua kipindi chote tangu tunaanza rais wa kwanza mpaka huyu, uongozi unaenda sawa. Piga miaka 5, anaongeza 5, hivyo hivyo. Lakini watu wametabiri kwamba kuwepo kwa rais mwanamke katika nchi ya Tanzania kutasababisha awamu inayofuata wapinzani kuchukua kijiti, kwa sababu tu anayeongoza kwa sasa ni mwanamke. Hapo ikoje bana?
Aongozi mwanamke, anaongoza Mungu anayemsaidia mwanamke.
Okay.
Hakuna rais anaongoza, ni Mungu ndo anaongoza kupitia aliyepo.
Kwa kupitia aliyopo.
Kwa hiyo wao acha wampe picha ya mwanamke kushindwa, ila Mwenyezi Mungu aliyemweka.
Mm. Mm.
Wanasema kwenye Qur'ani, wala yakhafu ukubaha, yeye hana majuto na maamuzi yake, yani hajutii maamuzi yake. Sasa wewe jutia, yule ni mwanamke, ila yeye aliyemweka pale hajutii kumweka pale.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ni neno zito sana kwenye maarifa.
Neno zito.
Yaani wewe unajuta kwa mada, huyu jamaa stahili hiki cheo bwana.
Eh. Eh.
Yaani hiki cheo kweli huyu dada huyu sasa mmempaje awe mkurugenzi?
Mm. Mm. Mm.
Mbona afanani?
Mm.
Mmempaje awe mkuu wa wilaya?
Mm.
Mmempaje awe manager?
Mm. Mm.
Yaani nyinyi ndio mnaona mtu astahili, lakini Mwenyezi Mungu anaona anastahili.
Mm. Mm.
Kwa kuna picha hizi mbili.
Mbili.
Kuna namna ndugu mtangazaji unavyoniangalia mimi, alafu kuna namna na mimi ninavyokuangalia wewe, alafu kuna namna Mwenyezi Mungu anavyotuangalia wote.
Ni vitu tofauti kabisa.
Yaani kuna wakati unaniangalia baba kaa kinyago. Huyu dada dada bora kama anajichetua, kama hastahili, kama atakuwa afe kesho, lakini yuko aliyetuumba.
Anawaza mema.
Tofauti mtazamo wake, uangaliaji wake na kadhalika. Kwa hiyo hao waliotabiri kwamba hatopita, hatokuwa rais, mimi siwezi kuwapinga, kwa sababu huo ni utabiri wao, hayo ni maono yao waliooneshwa na huyo wanayemwamini.
Mm. Mm.
Lakini na mimi pia ninachooneshwa, atapita Samia Suluhu Hassan, lakini atachafuliwa sana, hasa katika nchi za magharibi.
Mm. Okay.
Propaganda zitakuwa kubwa sana, kwa sababu it's like yupo kwenye mitego. Yaani wanamtegeshea kwamba umeona, umeona alisema hivi, umeona, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yupo katika mitego, wanatafuta sababu watu fulani kutaka kumchafua, na of course atachafuka, lakini asiogope.
Mm.
Koti alilovalishwa na Mwenyezi Mungu lina uwezo wa kumkinga na kumlinda na kumaliza wakati wake salama.
Okay.
Yes.
Basi sawa bana, maana wakati mambo yamekuwa mazito sana.
Yamekuwa mazito sana.
Unajua unapoona kwamba serikali iliyoko madarakani alafu kuja watu wengine katikati kwa kuna machafuko, sio kitu chepesi na sio kitu cha kufurahia. Kwa hiyo
Niliona shehe mmoja, nafikiri ndo hicho ambacho wanakichukua wanakiunganisha unganisha kwamba alitabiri sijui hatakuwa hatamaliza wakati wake, atakuja mwanamke sijui hata huyo ni mwanadamu tu katabiri.
mm. Mm. Mm, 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 mm. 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 Mm.
Yuko Mungu pia, sio Mungu.
Sio Mungu. Mungu ndio msemaji wa mwisho.
Mungu ndo msemaji wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema, lakini na Mungu pia ana.
Mm.
Ndio maana na kauli yangu nasema nasemaga yuko mwenye maamuzi ya mwisho kwa kila kiumbe.
Mm.
Yaani hadi sisimizi yuko mwenye maamuzi ya mwisho juu ya sisimizi.
Yes.
Kama Mwenyezi Mungu hajataka umuue sisimizi, engine itanokea hatua 10 nyuma, gari yako mpya na itanoki engine, ili Mwenyezi Mungu amnusuru sisimizi, kwa sababu siku yake ya kukanyagwa haijafika.
Mm. Mm, mm. Mm. Bado haijafika. Hatari sana. Basi sawa, kwa kipindi ambacho amekifanya, ametuongoza, kuna mambo mazuri ambayo amefanya, japo watu wanaona mabaya zaidi kuliko mazuri. Chukua nafasi hii hapa, kama kuna maua yake unaona kabisa ni maua ya rais, mpe.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe hekima.
Wako tunaokuheshimu na kukuombea mema. Maumivu ni sehemu ya maisha. Hiyo ni nafasi ambayo wanaoitaka ni wengi na wasioiweza ni wengi zaidi kuliko wanaoitaka. Waliokuzunguka ndio wanaokuwinda. Mwenyezi Mungu atakulinda katika nafasi zote na katika nyakati zote. Fanya kazi kwa bidii. Tangulize Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, muamini Mwenyezi Mungu. Aliyekupa pumzi mpaka leo uko hai, atakusaidia na utafika salama. Hayo tu.
Amina.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.